Towards drought interventions.
Na wakazi wa soko la Ngomeni eneo bunge la Mwingi Kaskazini wameishtumu kampuni ya maji na usafi ya mazingira ya Kiambere, yani Kimwasco kwa kudhibiti eneo la maji la Ngomeni Rock bila kuwashirikisha wakazi, na hivyo basi kuwalazimu kwenda umbali wa maili kadhaa ili kutafuta bidhaa hiyo ya maji. Kwa muda wa miezi miwili sasa, wakazi hao wamekuwa wakisafiri kwa kilomita kadhaa kutafuta maji na kushindwa kulipa ada inayotozwa kwa kila gari la maji. Wakazi hao wameomba serikali ya kaunti ya Kitui kurudisha usimamizi wa maji kwenye miamba kwa kamati ya kusimamia jamii kama ilivyokuwa hapo awali ili wakazi wapate maji kwa urahisi.
Without water, water is life. Bila maji maisha ni mangumu. Mifuko yetu imesorota, sisi wenyewe tunahangaika, tumeomea kutosha. Tuna walk more than 10 kilometers, 15 kilometers, 18 kilometers kuja kupata maji hapa Ngomeni.
Tunaletewa ngari maji na ngari.
Ng'ombe zetu zinakufa kwa uhaba wa maji.
Ng'ombe zimesorotea na mbuzi ni hivyo zimesorota sana.
Sisi kama watu wa Ngomeni, siku ya leo tumekataa na maji ya Ngomeni Roko Catchment ambaye ilichukuliwa na ikapewa Kimwasco, ambaye Kimwasco hatuwajui ni kina nani, na saa hii tuko na miezi miwili hatujaona maji.
Hatupati maji ama namna gani? Hatupati maji.
Kila kioski, hakuna kioski iko na maji, hakuna nini, hakuna nini, na sisi tumetosheka na hiyo shida. Kwa hivyo tunaomba gavana mahali uko ujue ya kwamba watu wa Ngomeni tumekataa Kimwasco.
Tuambiwe ile utaratibu ya maji. Mapenzi yetu wananchi wa Ngomeni, hawa wote mnaona hapa wanataka kamati yao iendelee na kazi vile ilikuwa.
Naam, kulishuhudiwa hali ya wasiwasi mjini Naivasha baada ya wafanyakazi wa vichinjio vya mifugo mjini